Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Rose Muhando, heshima kwako kwanza.
Marahaba.
Salama kabisa.
Salama.
Nini siri ya mafanikio? Mbona umenenepa hivyo?
Biblia inasema amani yangu nawapa, nitoavyo mimi si kama ulimwengu toavyo. Kwa hiyo ni amani tu.
Leo umekuja na kijana hapa kuja kumrelease, ni msanii wako mpya, sio?
Sio msanii wangu mpya bwana. Nimemleta hapa kama mtoto wa Mungu.
Ndio.
Kijana ambaye yeye amekuwa tayari kusimama na kuitetea Jerusalem.
Ndio.
Amekuwa tayari kusimama na kujenga ufalme wa Mungu.
Ndio.
Hata kama ameona kuna vita, lakini yeye amesema niko tayari kupigana kama Ezra alivyopigania Israeli.
Ndio. Labda umeamua au labda umewahi kuwaza kufungua labda lebo ambayo itakuwa ina contain wasanii wa Injili kwa manage?
Sana unajua iko hivi. Mimi kwa asili kabisa mimi ni mwalimu wa muziki wa Injili. Ni mwalimu wa muziki kabisa.
Mkongwe kabisa.
Kabisa ni mwalimu. Yaani sio mwimbaji tu lakini ni mwalimu. Nimefundisha kwaya nyingi sana tangu mwaka 91 mpaka leo hii. Mpaka nilipokuja kuwa Rose kama mimi, lakini huko nyuma nimefundisha kwaya nyingi sana. Ikiwepo kwaya yangu ya mwisho kabisa kabla kuja Dodoma inaitwa Mama Juicy Kwaya pale Moshi mjini Majengo. Ikiwa chini ya mwalimu wangu mkuu anaitwa Titus Sambai. Ile ndio kwaya yangu ya mwisho kufundisha kabla sijaja hapa Dodoma. Kwa hiyo hakuna mwalimu ambaye siku zote atafurahia kuona anafundisha alafu kisha wanafunzi wanafeli.
Ndio.
Kwa hiyo unajua naimba kama Rose sawa, lakini ile kalama ya ualimu iko ndani yangu nayo inauma, inafukuta mpaka hivi. Hata wakati mwingine nikikaa hapa natamani tu kwenda kufundisha kwa nikafundishe tu ndio niwe na amani. Niende tu ni kwa yote nikae nifundishe iwe ili niwe na amani. Kwa hiyo Stewart ni mmoja kati ya watu ambao nimetamani kuona ana kipawa, alafu kile kipawa kiko ndani. Unajua naimba sana na naimba vizuri sana. Alafu yeye ni mnyenyekevu, mpole. Ni kweli muda mrefu sana ametamani kufanya kazi kwa
Sasa mimi na swali hapo. Labda uliamua nini au ni vitu gani ambavyo vilikulazimu wewe hapo kumchagua Stewart kuwa kwenye crew yako na ukawa kama msimamizi wake, kwa sababu tunatambua Rose Muhando ni mtu mkubwa sana hapa Tanzania na East Africa. Siamini kama yeye alikuwa peke yake kukufuata, bali walikuwa watu wengi sana.
Ni kweli wako wengi wengi sana kwa kweli.
Ni vitu vipi ambavyo vilikuvutia kwake yeye hapo mpaka ukaamua sasa kusema twende pamoja?
Kama alivyosema yeye hakunitafuta juzi wala jana, muda mrefu. Lakini aliponiambia huko muda mrefu, na mimi nilimwambia Mungu, wako watu wengi sana, kila mtu anasema Darozi tuimbe wote, naomba tusimame, naomba hivi na hivi, naomba sawa, natamani kufanya kazi kwa kila mtu. Lakini nilimuuliza Mungu, kwa wakati huu ni nani basi mbele yangu? Nauliza, siendagi kichwa kichwa kabisa. Wote natamani kuwasaidia, lakini nimuulize Mungu mwenye watu wake kwamba Mungu, je, wakati huu nisimame na nani? Mungu akiniambia fanya mfano mdogo tu, Anastasia Mukabwa yule tuimba naye kiatu kivue.
Ndio.
Kulikuwa na watu wengi hapo wametaka niwasaidie.
Sana.
Lakini nilipofika Mombasa, Mungu akaniambia nataka umsaidie mtu fulani. Nani yule? Simjui hata siku moja sijawahi kukutana naye. Ndio maana Mungu akasimama tena jukwani pale juu. Wako tu masikwaya wanaimba, wako watu kama 100. Basi Mungu akaniambia msaidie yule dada. Hakushika hata maiki wala hajaimba, lakini nikamwambia msaidie. Sijui kama naimba, sijui nini. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati wa na nilipofanya naye kazi ile kazi ikawa nzuri. Kwa hiyo huwa namuuliza Mungu, je, kwa wakati huu ni nani? Kwa Mungu akamleta kwangu Stewart kwa wakati, akaniambia, nikamuuliza Mungu, basi nimesikia amani ndani ya moyo wangu kwamba nifanye, yani nisimame na yeye. Na nia yangu mimi, kinachoniumaga ni ile karama ya mtu iko ndani na anafanya vizuri. Sasa hii karama kwa nini endelee kukaa tu imekaa tu hivyo? Kwa nini hii karama? Biblia inasema basi wamhitaji yeye wasiyemsikia.
Labda ni changamoto zipi ambazo unakuwa unazipitia wakati wa kumsimamia Stewart?
Changamoto ninazozipitia katika kumsimamia, mojawapo muda mwingi nakuwa sipo hapa.
Kwa sababu kazi zangu zinakuwa nyingi, nafanya nje ya mkoa, nje ya nchi na kadhalika. Lakini kwa sababu ninamwamini Stewart ni mtu ambaye kwanza anajiamini, alafu anajitambua, anajielewa, msomi. Kwa hiyo nikimwambia fanya hiki anafanya. Sawa. Na ni mtu ambaye amejawa na subira sana, sana sana. Sipati kazi kwa sababu ananisikiliza na ananielewa. Sema ni mtulivu sana. Hivyo unavyomuona ndivyo alivyo, mtulivu tu hivyo. Pamoja na usomi wake, lakini ananisikiliza.
Hivi karibuni Rose Muhando, kuna nyimbo ambayo umeitoa na ni nyimbo ambayo inatikisa sana dunia, Tanzania nzima, East Africa nzima. Yesu Karibu Kwangu. Ni moja kati ya nyimbo ambayo imefanya vizuri sana. Sasa sijaelewa ule ubunifu umekuwaje? Mbona nyimbo imetulia sana?
Nilikuwa na nyimbo nyingi wakati nafanya recording. Ziko nyingi, lakini nilimuuliza Mungu. Okay, kwa muda mrefu nimenyamaza. Kwa muda mrefu sikufanya chochote, kwa miaka kadhaa nimekaa kimya. Pia kulingana na tatizo ambalo nilipitia la kuugua muda mrefu kidogo. Nafikiri kila mtu anajua. Nikamwambia Mungu, umeniinua ili nipande tena kwenda vitani. Wito wangu kwa watu, nataka kuambia maneno haya. Hakuna jambo baya duniani kwa mtu awaye yote, awe msomi asiwe msomi, sawa, masikini au tajiri, mtu kama mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, hakuna kitu kibaya kama kukata tamaa. Kukata tamaa ni dhambi ya kwanza mbaya kuliko mzinifu, kuliko sijui ulevi, kuliko hata muuaji, hata chochote. Hakuna dhambi mbaya kama kukata tamaa. Na hata Mungu anasema roho ya kusitasita, yani watu wa kusitasita na wachukia. Mungu hakuna kitu anakichukia kama kukata tamaa. Umekaa unasema mimi siwezi, sijui yule amefanya haiwezekani. Namshukuru Mungu aliye hai kwamba amenisaidia. Unajua simba katagi tamaa. Hata kiona kwamba nyikani kukoje, kuna uzito, haogopi ukubwa wa pori. Sawa. Wanyama wako wengi wenye makucha, wengine wana meno marefu kuliko ya kwake. Lakini simba haogopi. Haogopi kwamba wakati huu ni mafuriko ni simba fanya nini? Haogopi, anakuambia anawinda. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya kwa mwanadamu kama kukata tamaa. Hivi swali langu, ukikata tamaa manake unataka kufa? Maana hakuna mtu aliyebeba dhamana ya maisha yako. Dhamana ya maisha ya kila mtu ameibeba yeye mwenyewe mikononi mwake. Kwa hiyo kile unachofikiri ndicho kinachokuwa na kile unachoamini ndicho kinachokwenda kutendeka kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi kama Rose hapa naomba tu niwaambie na niwasaidie wale ambao wanapenda kitu kidogo tu mtu ameshanungunika na ukata tamaa. Usikate tamaa. Kesho ni siku nyingine, ulichoshindwa leo kijaribu kesho na kinawezekana. Kinawezekana. Leo matajiri wakubwa duniani ni wale ambao pengine hawakusoma hata darasa au darasani wakuaga ndo namba ya mwisho, lakini kwa sababu walijua maisha yako kwenye dhamana ya maisha yao yako kwenye mikono yao wenyewe, waliamua kupigania hatima ya maisha yao na kuhakikisha wanafikia mafanikio yao vizuri. Pigania hatima yako, usikate tamaa. Hata kama unauza mchicha, hata kama unauza nini, leo utauza mchicha, katika mchicha huo huko itazaliwa kitu kikubwa sana. Yesu alizaliwa kwenye holi la ng'ombe na kulikuwa na mahoteli makubwa, lakini ndo amekuwa mkombozi wa ulimwengu. Ndo amekuwa mfano mkubwa. Sawa. Na ndo amekuwa kielelezo cha sisi leo kusema kwamba tuna Yesu, tunaenda kanisani, tuna nini na nini. Ni kwa sababu alishinda. Hakuna kukata tamaa. Japokuwa mbele yake pia aliona kuna mauti, aliona kuna uchungu wa msalaba, lakini akasema nimeitwa kushinda. Sikia, nimeitwa kushinda, sikuitwa kushindwa. Kwa hiyo never give up.
Asante sana. Sasa ni wakati wa kumtambulisha au kumkabidhi kwa mashabiki wako Stewart kwenye game sasa hivi. Una maneno gani ya kuwaambia mashabiki wako?
Unajua, acha nikwambie. Kitu cha kwanza labda tu mimi nikusaishe kidogo. Stewart sio msanii wangu. Huyo ni mtoto wa Mungu na ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Isipokuwa nina dhamana ya kusimama na yeye kwa kipindi hiki anachoanza. Kumpeleka kwa watu na kumpeleka dunia itambue kwamba kuna mtu mmoja, kuna kijana mmoja ameamua kutoka ndani ya moyo wake kumtumikia Mungu. Kwa hiyo huyu ndiye ajaye, wala si hatumtarajii mwingine. Na mwingine naye akija atakuja kwa wakati wake. Kwa hiyo yeye kwa sasa ameamua kusimama kwa miguu yake na mimi niko pamoja naye kuhakikisha afanye vizuri. Ila nimwambia Stewart kidogo mimi ni mkali sana nikimsimamia. Nikamuuliza swali hilo, uko tayari? Akasema niko tayari. Kwa sababu mimi napenda, sifanyagi mchezo kwenye kazi zangu. Hata watu, hata maproducer wananijua. Nikifanya kazi yangu Naelewa nini nafanya. Kwa hiyo yeye atapata shida kidogo, lakini katika shida kumsimamia hata Anastasia Mukabwa ukimuuliza, sasa mwalimu alikuwa mkali, lakini katika ukali wangu amezaa matunda mazuri. Ninaamini na ninamwamini kwamba atafanya vizuri sana kwenye hili, na nitahakikisha kweli ana lengo la kumpa Mungu utukufu. Siku akikengeuka naongea hapa mbele za Mungu, mbingu zitadili na yeye.
Atakoma.
Mbingu zitadili na yeye kwa sababu ameapa na amesema mwenyewe mbele yenu kwa na mbele ya watu wote kwamba ameamua kwa moyo wake kumtumikia Mungu na si vinginevyo. Lakini kama amekuja kutafuta kiki, amekuja kutafuta jina, naongea hivi na mbingu zinasikia na hii ardhi inasikia, yeye atadili na Mungu, kwa sababu kwa Mungu hatujaribu. Wala Mungu hajaribiwi. Na yeye asikie hapa namwambia. Kweli Mungu hajaribiwi. Kwa hiyo ajipange tu. Amekubali kukutana na changamoto zote, wala mimi simtii moyo wala kumrembaremba kwamba huku ni kuzuri sana. Changamoto anaziona, ile tuliyopitia anayaona, lakini asikate tamaa kwa sababu yuko Mungu, alishinda na yeye atashinda.
Ndio.
Hicho ndo ninachokiamini.
Asante sana kwa time yako pia. Asante sana bro. Una lolote la kuongea?
Mimi namshukuru Mungu kwa kweli kwa yote ambao anaendelea kutenda. Zaidi pia tunashukuru watumishi wa Mungu ambao katika kanisa ambao wanasali. Namshukuru Bishop Emmanuel N. Manuele pamoja na Mama Catherine N. Manuele, wamekuwa wakitulea katika misingi mizuri. Na unajua mwimbaji yote anapaswa kuwa na kanisa ambalo linakuwa linamlea pia na kuweza kumjuza afanyeje, aenende katika misingi ipi. Kwa hiyo nimepata walezi wazuri, na kingine nashukuru Mungu zaidi pia nimepata mlezi mzuri ambao ni mamangu wa kiroho, Rose Muhando.